UWAST tunashindwa kufahamu kwa mambo yanayofanywa na watu ambao wako mataifa ya nje kushawishi watu wasilete misaada katika taifa letu. Sisi kama UWAST tunasema kwamba tunaomba madhehebu mbalimbali ya kidini kuwaombea watu hawa kama wana mapepo ya aina yoyote yale yanawasumbua, naomba hawa watu waombewe ili waweze kukaa kwenye mstari wa kizalendo wa taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, ninazungumza hapa leo, tuko hapa viongozi wa UWAST wa taifa. Tunazungumza, tunatoa kauli yetu moja. Tunawaomba Watanzania ambao wamekimbia katika nchi, wanadanganya kwamba nchi yetu haina demokrasia ya kweli. Sisi tunasema demokrasia ipo tena ya huru na haki. Kwa hiyo tunaomba hawa watu waliokuwepo nchi za nje warudi hapa katika taifa lao, waje waombe, waje waombewe kwa makini kabisa, ili waweze kuendeleza taifa hili, tusaidiane kwa ajili ya kuijenga Tanzania yetu moja. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Spika wa Bunge Mheshimiwa Ndugai kwa kitendo alichokifanya ambacho cha kishujaa cha kuwaapisha wabunge wateule wa kina mama 19 kuwa wabunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Ndugai amefanya hivyo, ameangalia uzalendo wa kweli wa taifa hili, ili hawa wakina mama wawakilishe wa Tanzania, wawaongoze wa Tanzania, waseme, wapaze sauti ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge hawa wakina mama hawajaenda bungeni, hawajaenda kuapishwa kwa ajili ya kuwatumikia viongozi ambao wapo kwenye chama kile, ambao wanaendesha chama kile kwa mfumo dume. Viongozi wa juu wa chama kile, wanaume wa chama cha Chadema, tunatoa tamko kama UWAST kwamba wanatakiwa wajitafakari, wajitathmini, ikiwezekana kwamba wanatakiwa sasa wajiuzulu kwa nafasi zao, kwani kwa sababu chama kile kipo viongozi wa aina nyingi ambao wanaweza kaongoza nchi ile. Kwa mfano, napenda kusema mimi hapa kiongozi mkuu wa UWAST au sisi UWAST tuna kamati shirikishi ya ulinzi wa umoja wetu. Jambo lolote linapotaka kutokea ambalo mtu anataka kukisaliti UWAST, tunapata taarifa mapema sana. Sasa UWAST tunapata mshangao mkubwa, ni kwa nini chama kile kilishindwa kugundua mapema mpaka wale watu wanakusanyika kutoka mikoa mbalimbali na wakakutana Dodoma mpaka wakaapishwa. Kwa hiyo huo ni uzembe ambao ulifanyika ndani ya chama kile. Kwa hiyo ndio maana tunasema chama kile kama ni taasisi, kama hawa viongozi wa juu wa chama walikuwa hawajui, basi tunahitaji hawa watu wajiuzuru. Na kama wanajua hili jambo limetokea vile na wao wanaelewa, basi wanatakiwa wakae pamoja na wakina mama hawa ili waweze kuijenga Chadema vizuri, kwa sababu wale wakina mama, Halima Mdee, Mheshimiwa Halima Mdee, yeye hajatoka nje ya kuchagua wanachama wengine wa kawaida, amechukua viongozi wenzake waandamizi wa kitaifa. Kwa hiyo yeye hajakosea na ataibeba Chadema kwa nguvu zote, na ndio maana ameamua kwenda na hao wakina mama ili kupaza sauti ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kanuni nyingi chama hiki cha Chadema kilivunja wakati wa uchaguzi mkuu. Kwanza moja walivunja kwamba moja, tume ya uchaguzi ilitoa masharti kwenye kugombea. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mgombea ubunge, lakini ilitoa masharti mbalimbali wakidai kwamba unapofanya kampeni usiwe na viashiria vya udini, ukabila, ukanda. Lakini tuliona wenyewe kwa wazi kabisa chama hiki kikiongozwa na mfumo dume wa chama kile kilivunja kanuni mbalimbali, ikiwemo ya kumpandisha shehe mkuu ambaye anaitwa Sheikh Ponda, kumpandisha ndani ya jukwaa lile. Hile yote ni kuigawa, kutaka kuligawa taifa hili kwamba lionekane taifa hili lina udini. Na isitoshe, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mliona baadhi ya mgombea mmoja wakati anahubiri kampeni zake, anatangaza kampeni zake, alikuwa anavaa kanzu, na wakati tume ya uchaguzi nasema kwamba unapofanya kampeni kwenye uchaguzi usiwe na viashiria vyovyote vile vya udini, ukabila na ukanda. Hasira ya kukosa kuteuliwa kwao kwa ubunge, wasiwamwagie upupu wakina mama ambao imekuja fursa kwao, kwa sababu kama umekosa ubunge natakiwa uwe mtulivu.
Kama navyodai kusema kila siku kwamba fursa ziko nyingi. Kwa hiyo sasa wagombea hawa kama wamekosa ubunge wasimalizie hasira zao kwa kina mama zetu. Hawa ni walezi wetu akina mama, tunawapenda akina mama, na hii imekuja fursa kwao. Na kubwa zaidi, kuna jambo ambalo wanasiasa tunalitumia. Tatizo liko ndani ya chama, lakini wanatafuta mchawi upande wa pili.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.